Mmoja amekatwa na bati, alikatwa na bati, Amepelekwa Kala atibiwa hapa, vifaa vilikuwa havipo vya kumshona, kapelekwa Kala.
Alikatwa na bati. Poleni sana. Hali yake ikoje?
Alafu hali yake kidogo hivyo hivyo nafuu nafuu. Alafu mwingine mtoto wa mwenyekiti wa kitongoji naye aliumia,
Aliumia nini?
sio kichwani.
Bati.
Alafu na wengine wa kujeruhiwa kugongwa gongwa tu bila damu kutoka, nao walikuwa.
Poleni sana.
Asante.
Tumekaa tu. Sasa kadiri ya kwanza upepo ulianza hapa.
Tayari batimu.
Ulianza hapa kuja, lakini nyumba hazikuanguka. Sasa huu hapa ambao ulitoka hapa ndio kuja nyumba zikaanguka zote. Tulikuwa tumekaa humu na huyu mama kimbunga, na huyu mama alikuwa amekaa huko.
Ilikuwa ni kimbunga kama hivi kinazunguka.
Ila mtoto mgonjwa alikuwa amekaa, kumbe alikuwa amekaa amelala humu. Kabonda akatokea hapa.
Akatokea hapo.
Aliluka.
Anza kutikisa bati zinaanza kunani na kupeperusha nani hii paa kuja juu na kuporomosha nani maukuta.
Ni upepo mkali ule jana jioni kabla ya mvua. Kwa hiyo mazingira haya upepo, nafikiri nyumba kama unavyoziona nyingi zikawa zinaezuliwa. Kwa mvua ilivyokuwa inaendelea kunyesha sasa, na tofali zenyewe zikawa ndio zinaanguka. Kwa hiyo hapa kwenye kijiji hiki tumepata takriban nyumba 10 zimezuliwa. Na sisi jana jioni ile ile tulifika mpaka hapa na tuliwaelekeza kwamba tutatoa taarifa.
Mali.
Pole sana mzee Marius.
Asante.
Ni mimi nimekuja kama kwa niaba ya serikali na Mheshimiwa Rais anawapa pole sana.
Sawa. Asante.
Hayupo nchini lakini hizi taarifa zimemfikia kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo ametuelekeza kwamba tufike kwanza tuwape pole, lakini pia ni kuendelea kuwasihi muendelee kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kufanya tathmini ya athari ya hili janga mlilolipata.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo afisa mtendaji na wataalamu wa tathmini ni vizuri mkafika, yani tujue athari zilizopatikana alafu tupeleke huko ngazi za juu serikalini kwenye kitengo cha maafa, ili wataona namna gani bora zaidi.
Sawa. Sawa.
Yote haya yanatokea ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokea ni sababu ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Na uharibifu wa mazingira unasababishwa na shughuli za kibinadamu. Zamani mkumbuke kwamba kulikuwa na misitu mikubwa sana na miti mingi, ndio ilikuwa inazuia huu upepo au radi hizi zikija, angalau miti ile inazuia. Sasa kwa sababu hapa tuko eneo zuri, tunasema ni nyumba lakini pia na mashamba. Sasa pamoja na hivyo, ni vizuri kwamba tukaendelea kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Mmemsikia jana Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza kwamba na jinsi tulivyojipanga kama serikali, tumejipanga kupanda miti zaidi ya milioni 48. Lakini miti hiyo sio kama yote serikali sisi tunapanda sisi. Serikali tutapanda, lakini na nyinyi wananchi mnatakiwa mpande, kwa sababu faida hiyo miti ni kubwa sana. Moja, kwa sababu ya usalama wetu kama hivi, inazuia upepo, inazuia radi, kama radi ikija na angalau inaangukia kwenye miti, lakini pia inaleta mvua. Leo mvua hazitabiriki. Lakini sababu hayo mazingira tumeharibu, ndio maana leo unakuja vimbunga, wakati mwingine inakuja mafuriko, wakati mwingine inakuja ukame, yani tunakosa mvua kabisa, kwa sababu hali ile haitabiriki, kwa sababu dunia imebadilika kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, tumeweza kuharibu mazingira yetu. Kwa hiyo ni wasihi, na ndio maana jana nilikuwepo kijiji kimoja, tukasema kwamba ni marufuku kuchoma mkaa.
Katika wilaya ya Momba na katika mkoa wetu wa Songwe, kwa sababu mkaa ni sababu mojawapo inasababisha tukate miti mingi kwa wakati mmoja na bila utaratibu, bila mpangilio. Matokeo yake madhara ndio kama haya, sababu mazingira kama usipoyatunza yana tabia moja, yanakurudia kukuadhibu. Ndio adhabu ambazo tunazipata. Poleni sana, na bahati mbaya kama alivyo tumepata majanga haya jana tupu katika wilaya zetu zote mbili, Ileje pamoja na hapa Momba. Ileje kule tumepoteza kama athari nyumba 36 na mtu mmoja amefariki kwa radi. Hapa nyumba 10 na vijana watatu ambao wamepata majeraha. Tuendelee kuwaombea wenzetu wapone haraka, lakini na sisi wengine tukaanza kuchukua tahadhari mapema ili janga siku za mbele lisiweze kuturudia. Nirudie tena, poleni sana, na serikali yenu iko pamoja na nyinyi.
Kijiji kwa hatua za awali tulipita kuangalia hizo nyumba na kuwatambua wale ambao wameathirika na majanga haya. Lakini pia leo hii tulikuwa tunatakiwa tufanye kikao kupitia halmashauri ya kijiji na ile kamati ya maafa ya kijiji ili tuangalie tathmini, tuwataarifu kamati ya maafa ya kata, hatimaye wilaya.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.